Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya. You can call me William Njuguna the National. And you know the vibe is all about supporting the upcoming artist, art, biashara, na kadhalika. Kama vipi? So leo tumetembea hood fulani. Watch show, usikae mbali kama unataka kujua ni hood gani. Wacha kwanza tujue wageni wetu ni wakina nani. So tuache tuanzie huyu pande tujue tunazungumza na nani hapa.
Mnazungumza na ule tu mmoja Adi Breaker.
Adi Breaker. Adi Breaker ni nani?
Adi Breaker ni mtu fulani anajitambua na maneno yake na kazi yake ya mkono bado. Mi ndio maana hiyo jina inahusika kumaanisha kila pande penye nagonga niko poa na bomoa huku nikigonga.
Unaaminia kuruka.
Yeah, kabisa.
So ukisema unaaminia hizo stuff zenye unafanya, sasa hii raia ingetaka kujua unafanya nini, nini hiyo unadu?
Mimi kama ni ngoma mi hupiga na kuchora hivi, mi hizo ndo vitu zangu.
Awesome, awesome, awesome. So tunazungumzia art aina gani?
Kwangu mi art nafanya kubwa sana sana sana, acha niseme kuchora.
Aha.
Kuimba juu noma na studio hivi.
Yeah.
Labda tu freestyle tu nikiwa nimetulia kivyangu, umeona?
Awesome, awesome.
Lakini kuchora ndio sana sana.
Wacha tuende round to come, si ndio? Haya, na mwenzetu wa pili
Mi naitwa Steve Gerardo.
Steve Jarado.
Hiyo
Steve Jarado ni nani?
Steve Gerardo ni msee tu ametulia tu, yani kazi yake tu inakubalika tu.
Underwater Kabarieng, si ndio?
Si ati ni chini ya mnazi tu.
So wewe unafanya nini basically wewe?
Mi kazi yangu ni dreadlocks na bado naweza piga beadwork. Hiyo ndio kazi yangu.
Oh, dreadlocks na beadworks, yeah?
Mi hutengeneza dreadlocks na beadwork.
Awesome, awesome, awesome. Na mwenzetu wa tatu
Yes. Kwa majina ni Jonte, ukipenda kale Kaino, aka Kai.
kabisa, atirudia tena Liwine.
Jonte, ukipenda kale Kaino, aka kale ka Innocent.
Kabisa kabisa. Mbona ukachagua hiyo jina?
Juu unajua most of the people wanaonanga mimi hakuna chenye najua. Sasa ndo maana nikajiita kale Kai. Juu kila pande zote hakuna kazi yenye siwezi fanya.
Umejiaminia, si ndio?
Nafanya beadwork, tengeneza dread, bado mimi ni painter, zote zote.
Awesome, awesome. As you guys hold, you know the vibe is all about supporting the upcoming artist, wanabiashara, wale vijana ambao wanajaribu kujiinua kimaisha na wale ambao pia wanajaribu kushika wenzao mikono. Ukiangalia hii bogi iko hapa ni mabeshte na macolleagues, si ndio? Kwa sababu wanasaidiana, wanataka kuinuana, wataki mwenzao wabaki chini. So tunarudi tena pande yako. Ulisema, ulituambia unafanya art.
Yeah.
Tuseme kaa kuna mtu anapenda art na anacheki hizi art, oh, okay, hizi art ziko nyuma yangu, ni nani amezichora?
Ni mimi, kuna zenye mi nimechora na kuna za mwingine. Saa tuliamua tu tuchape kitu moja pali pamo.
Ah, kuna zenye wewe umechora na kuna zingine zimefanywa na mwingine, si ndio? So tuseme kaa kuna mtu saa hii anacheki mwenye kwa ile pande ingine amebambika na job yako na amefurahia na ile job unafanya, tukitaka akufikie ama akupate, wewe unapatikanaje kwa mtandao?
Mi siwezi sema kwa mtandao juu saizi siyuko internet, but naweza peana namba in case of akitaka kunipata, ananipata kupitia contact
Yeah. Utapatiana namba, ingawa namba si advisable sana, lakini wewe utapatiana namba tu, haina shida. So namba ni
0718338894,
turudie tena ya mwisho.
0718338894.
Awesome, awesome. So kama unatafuta Msee anafanya art, maybe ungetaka kuchorewa keja hivi, si ndio? Ndio, ama we una paint, we una tuseme tukizungumzia story na graffiti. Hii ni graffiti, si ndio bado? We tuseme ule msee ana watch. Tuseme unazungumza na customer, si ndio? We unamwambia unachora nini na nini, unaweza mchorea nini, unaweza mchorea wapi?
Mi ikianza sana, mi naeza chora hadi huyo customer. Kitu hiyo ndo ya kwanza, lakini saa mi kazi yangu sana sana inakuanga ya pencil. Pencil na karatasi, art yangu inakuanga hapo tu. Iezi naeza i-display kwa ukuta, lakini sana sana mi huchapa kwa karatasi art fiti.
Ah, so in short unaweza chora mtu, si ndio? Na t-shirt unaweza chora?
Na paint, naeza paint hadi t-shirt na nichore graffiti mbaya.
Ah.
Hiyo ndo wera yangu. Nikisema mambo ya artist kuchora, kumaanisha nachora kila pa.
Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa. So na mwenzetu wa pili
Mimi Facebook mnaweza nipata kaa Steve Gerardo.
Steve Gerardo ama
Steve Gerardo. Ya G.
na Instagram.
Isi ya Instagram bado sijaingia, lakini nafungua tu page.
Lakini Facebook wakitaka kupata waingie.
WhatsApp bado niko, namba naweza wapatia ni 07 ni 92 527 363.
Aha.
Hiyo ndio namba yangu, unaweza nipata WhatsApp niko na bado niko Facebook.
Awesome, awesome, awesome. So wanapatikana kwa nini kwa Facebook kama Steve Gerardo ama vipi? Na mwenzetu wa tatu.
Yes. Kwangu mimi ukitaka kunipata Facebook peke yake, sina page ingine.
Yeah. Yeah.
Kwa Facebook unaweza nipata Ka Innocent Jonte.
Kabisa, kabisa. So najua umeona vibe. Nasema is all about supporting our upcoming artist. Kwa sababu kama vile nilisema earlier, ni wasi wanajituma, ni mabeshte na ni makolege. Wamefungua biz pamoja kwa sababu wanaaminiana. Nasikia wanatengeneza dreads, beadwork, wanafanya art. Ukiangalia kaa nyuma yangu hapa hivi, hii art unacheki hapa hivi, ama boys ndio wanafanya mambo. Na hii area yenu inafahamikaje? Hii area ya job, hii place inaitwaje?
Chini ya mnazi.
Chini ya mnazi. Kwa wale wase wanajua na wale wase wajui wanasema ni chini ya mnazi.
Na tumewabebea Brave Art Gallery.
Ati nini hiyo?
Tumewabebea Brave Art Gallery. Sasa ukiweza kuja tunaweza kuwa nayo tukuonyeshe mbili tatu kazi yetu.
Awesome. Sasa tuseme kuna youth man pale nje, maybe anajaribu kujiinua, anataka kufika level yenyu, amefurahishwa, umempatia, mmemmotivate, yani mmemuinspire, yani mngemwambiaje?
Mi ningemuinspire kama youthman, usiwe na hari, kuwa na bidii sana, lakini usiwe na haraka sana na life. Alafu kitu ingine, vitu za mkono refu bado una avoid juu bado bunduki si rungu ati utagongwa ufure.
Takukula, si ndio?
Life saizi life ni short sana ukijiweka kwa wizi. Lakini ukiwa tu unafanya biashara yako vizuri na maneno yako, hakuna mtu atai kukuuliza.
Kabisa. Hizo zilikuwa words za kuinspire nani? Za kuinspire youth man ule mbaya na onanikana anaweza give up, lakini unaambiwa na chini ya mnazi usi give up. So it's all about supporting each other. Na wewe unaweza ambiaje huyo msee anatuwatch? Huyo msee word ya kumu-encourage, kumpatia courage, unaweza mwambiaje?
Kitu yenye mimi naweza sema kwa saa hii, unajua mayouth tusipojituma hakuna cha utapata juu life ya saa hii kuna watu wanajitegemea, kuna wenye bado wanategemewa.
Yeah. Yeah.
So usitegemee wengine, jitume wewe kivyako, na ukijituma hauwezi kosa chako.
Ah. Yeah.
Hata saja huwa na bless mtu mwenye ameamka.
Ah.
Early bird catches the worm.
Ameamka kabisa.
Yes.
So sasa wacha tumalize na huu mwingine. Word ya mwisho unaweza patia youth man, word ya kumuinspire, yani kummotivate, yani kumpatia Courage, unaweza semaje?
Naweza ambia youthman, ila hivi ni simple.
Yeah, man.
Naona si lazima unyang'anye wasee huko nje ndio upate hii do. Naona ile kidogo yenye unapata, hiyo ndio yako, jijara amekupresi nayo. Naona ni ujitume, ufanye kitu yoyote, uza hata mayai, uza hata matunda, bora ile yako uko bora inaingia hiyo, save kidogo, save mbao, kesho utafanikiwa. Kuna haja ung'ang'ane na life. Life ni simple.
Kabisa kabisa. I go by the name Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. The show is all about supporting our upcoming artists, wale wa boys wanafanya art, wenye wanajaribu kujiinua. Lakini leo hatutaongea zaidi kwa sababu muda wetu ilikuwa tu kidogo. Until the next show, kabisa, we are out.